Liko vile vile. Yaani Mungu akiamua kupita katika jina akasema sasa hili jina naenda kulibariki, kama alivyoweza kusema kwamba nabadilisha jina lako, hautaitwa tena Yakobo, utaitwa nani?
Israel.
Utaitwa nani?
Israel.
Akasema nakubariki. Yaani ukichungulia ukaona jamaa akabadilishwa jina lake, tayari ameshaitwa tajiri. Usichukie. Yaani beba hali ya kujazwa na wewe unapokea, pamoja na kwamba amepokea yeye, wewe hauna. Yaani kitunguu kile cha kusingiziwa nyumbani hakipo. Kile kitunguu cha kusingiziwa hakipo nyumbani, hakipo. Yaani kama wanasema kama dawa. Kama yule mwanamke anaitwa nani? Akamwambia, akasema Elisha anamwambia, akamwambia kalete madumu na vyombo vyako vyote, kalete hapa, alafu nivibariki. Kile chombo kile ambacho unachukulia mafuta dukani, hakikisha kwamba hakina kitu, njoo nacho. Lakini kile kile usichukue kingine, njoo nacho hapa. Akakichukua kile chombo akasogea mpaka pale. Jamaa likatamka likasema, kwa jina la Yesu, mafuta ongezeka, ongezeka. Kidumu kinazidi kujaa, kikijaa yanafurika, yanajaa mpaka juu. Maana yake kwa Mungu yote kama yote yanawezekana kwa Mungu, je, ni jambo gani ambalo litakufanya wewe usiwe na heshima kwa Mungu? Usiwe na heshima kwa Mungu, usiwe na adabu kwa Mungu. Jambo gani? Ni kitu gani? Kitu gani kitakukosesha wewe na Mungu? Kipi? Amina. Kwa kuwa amesema hakuna jambo jipya chini ya jua. Daudi anapoona kwamba Mungu amefanya, akasema huu mguu umekaa nyuma, nitaupeleka mbele, nitaenda kulisifu jina la Bwana. Ukiendelea kusoma, jamaa lilicheza. Sio wewe unacheza unasinzia unafanya hivi. Lenyewe lilicheza likaselebuka. Wakati huo Biblia inaniambiaje? Nguo yake ilikuwa ya naivera.
Naivera.
Naivera unajua? Yaani lile vazi la heshima, kitambaa kile size ya mwisho chenye adabu. Amina. Kile kitambaa kizuri ambacho ukivaa wanashonewa wafalme. Rais anashona kitambaa. Kitambaa ambacho anashona nguo rais huwezi kufananisha na mimi. Unaenda kutungua kitambaa kile kinaitwa nini? Vile vya Bwana Yesu asifiwe. Vimechuja rangi kweli kweli, vile vya mwisho, size ya mwisho ile, wanatundika mafungu mafungu saba saba, viko 20, 10, wanakuambia 5,000. Sasa wewe 5,000 unachukua vitambaa vipo vitenge vipo 10. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa alivaa vazi lenye heshima, lenye adabu. Lakini akasema mimi ni mfalme, lakini pamoja na kwamba ni mfalme, jamaa akanyanyua mikono, akanyanyua miguu, akanyanyua kichwa na shingo, macho yote, mdomo na mikono vyote. Biblia inasema akamsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana leo umeona nimeimba kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mahali Mungu ananiambia, mbona wewe unakuwa huna adabu? Nikasema sina adabu tena, kwa nini? Wakati natazama wale watu walikuwa wakiimba, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, na mimi nikawa nacheza kibosi kibosi. Baadaye Mungu akaniambia, hivi kumbe na wewe ni bosi eti? Hauna adabu. Nimevaa kisuti changu tena hichi hichi. Nimeenda sehemu, nilikuwa na mkesha wa wachungaji. Sasa nikajikuta kama unajua vile, kwa sababu ni mkesha, amina. Alafu wachungaji wakawa wamejipanga kwamba ni mkesha, tunaenda tu kukesha, amina. Wakavaa mavazi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengine wametundika mikoti, unajua mikoti ile ya mvua ile. Amina. Ile mingine ya baridi imejaa pamba ndani. Lakini pamoja na kwamba wako vile, walicheza. Wakawa wanacheza. Mimi nimevaa kisuti changu hichi afu eti natuna. Wakaniambia mtumishi imbisha. Nikaanza. Yesu ni wangu wa uzima. Nimevaa kisuti. Yaani kisuti tu hichi ndio kinanitambisha. Yesu ni wangu wa uzima wangu. Mungu akasema wewe huna adabu. Hebu ongeza adabu. Nataka nione. Nikasema hii adabu niongezeje? Nikaongeza sauti, nikapaza sauti. Akasema, akanipa ufunuo, akasema angalia mtumishi wangu Daudi. Akapaza sauti, akanyanyua miguu, akaangusha vazi lake, akasema pamoja na kwamba ninalo vazi la kifalme, vazi ambalo limetukuka, vazi ambalo ni la kusifika, mtu yeyote akiona anasema oh haleluya, nimemwona mfalme. Lakini nikasema yeye huyu Daudi kama alimsifu Mungu na mimi nitamsifu Mungu.
Amen. Amen.
Nikaona koti sio kitu, nikapiga pambio, pambio ya kwanza, ya pili, jasho likatiririka, nikasema hili koti halina maana. Nikalalua chwa, nikaliweka pembeni, nikamsifu Mungu kwa kuwa Mungu yupo katikati yetu. Nimekumbuka ya kwamba Mungu ananiambia nimheshimu yeye, nimsifu yeye, nimtukuze yeye, nimwinue yeye, kwa kuwa yeye ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mimi natamani wivu wa kiroho. Wivu wa kiroho sio ule wivu wa kimwili. Amina. Kwa kuwa wivu wa kimwili mimi haunipeleki popote. Yaani hata nivae suti, hata nipendeze, hata nikaeje, hata niwe na majumba, lakini bila jina la Yesu Kristo mimi si kitu. Mimi ni sawa na shaba ivumayo upatu. Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Nani kama Yesu? Nani kama Yesu?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani kama Yesu? Maana yake unapokuwa na Yesu kuna wakati unapiga hatua, unatembea hata juu ya maji. Maji pamoja na kwamba yana uwezo wa kubonyea mahali pale unakanyaga panakuwa pameshupazwa, pamekuwa pagumu. Unakanyaga kama vile unakanyaga mahali kuna simenti, unaenda unapita. Wakati wengine wanachoma moto wakasema kwamba huu moto akifika huyu jamaa tunateketeza vyote. Yesu anasema utapita katikati yao.
Mm.
Anasema utapita hata kando ya maji, lakini hayo maji hayataweza kukugarikisha. Huo moto hautaweza kukuangamiza. Adabu, heshima ya ibada. Amen. Heshima ya ibada. Ndani kuna nini? Ndani kuna nini? Kuna mtu wakati wewe unamsifu Mungu anakusema wakati yeye amejaa ulevi mpaka anashindilia. Kuna mtu mwingine anakusema, anasema hili jamaa linatupotezea, linatupigia kelele, lakini ndani amejaa uchawi, ameficha uchawi huko ndani. Weka wazi kama sisi tunavyoweka sasa hivi. Amina.
Amen.
Waweke wazi huo uchawi, waweke wazi kama sisi tunavyomweka wazi Yesu hapa. Oh, unapiga kelele, oh, si nani? Ukienda hapa anakuambia wewe usiombeombe hapa, hamna kuomba, hamna hey, unapanga nyumba hapa, nyumba hiyo anakuambia kelele hatutaki, hakuna kuomba. Hapana. Kristo lazima atangazwe na Kristo lazima ahubiriwe, kwa sababu mahali popote mtu akimbeba Yesu amejawa na vyote. Amejawa?
Vyote.
Anajawa?
Na vyote.
Anajawa na nini? Lipo jamaa hapa hivi nalifahamu, liko hapa hapa, lijasiri kweli kweli. Ndio nikathibitisha hili jamaa yani limekaa liko sawa sawa, liko hapa hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikasema mimi nitamtangaza tu Kristo.
Kuomba, likiingia hapa omba, unapiga kelele. Likasema hapana, nitaomba. We, hapana, nitakwenda. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Linakaa, linaingia chumbani, linapiga fire. Baba, katika jina la Yesu, linaimba tenzi, nyimbo za kuabudu. Oh Baba Yesu. Akasema, he, mbona humu ndani nasikia kelele, naona moto. Haleluya, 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 haleluya. Pigia Yesu makofi na vigelegele, kwa kuwa Yesu wetu anaweza. Yesu wetu ni mzuri, hajawahi kushindwa na vitu vyote anavyo yeye. Amina, amen.
Amen.
Yaani ukitaka utajiri, yeye anao, anao. Umeona Daudi? Daudi pamoja na kwamba yeye ni mfalme, akawa amebeba lile sanduku.